Ni muda wa kwenda kumwabudu Bwana. Nitakuomba tu usimame pale ulipo, watumishi wa Mungu. Yes. Tumwambie Bwana unastahili kuabudiwa. Tumwambie Bwana unastahili kuabudiwa. Bwana unastahili kuabudiwa, maana yeye ni mwaminifu sana. Niombe tu pale ulipo anza kuangalia namna Bwana amefanya mambo mengi kwenye maisha yako. Amefanya mambo ambayo ni makuu sana kwako. Zaidi yake hakuna mwingine, na kutufikisha hata leo ni neema za Bwana. Isingekuwa neema ya Mungu hatungekuwepo mahali hapa. So anza kutafakari. Unajua ukitaka kumwabudu Bwana ni tofauti na kusifu. Kusifu huwa tunasifu kwa sababu kuna melody fulani ni nzuri, imechangamka sana. But when it's a matter about to worship God, ni wewe kuangalia Mungu alivyo mzuri kwenye maisha yako. It's not about Mungu amefanya nini. Mungu ni nani kwako? Ukimjua Mungu wako, Biblia inasema na wale watakaomjua Mungu wao watafanya matendo makubwa. Ukimjua Mungu wako kuna vile ambavyo vitu vikubwa vitatokezea. Sio kwa sababu kuna mtu amekusisitiza, lakini kwa sababu unamjua. Napenda tumwabudu Mungu tunayemjua, Mungu tunayemfahamu, Mungu aliyetupenda, upendo wake ambao ni mkubwa zaidi. Haleluya. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Baba, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Nani kama wewe?
Unastahili,
Unastahili kuabudiwa sana.
unastahili,
Nani kama nani kama wewe?
Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Nani kama wewe?
unastahili,
Nani kama wewe?
unastahili,
Ewe Yesu, unastahili kuabudiwa.
unastahili,
Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Nani kama wewe? Unastahili. Nani kama wewe?
unastahili,
Wewe peke yako Bwana.
unastahili kuabudiwa, unastahili,
Nani kama wewe?
Unastahili Bwana, wewe Yesu, unastahili kuabudiwa Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Nani kama wewe? Napenda nisikie watu wote, wote kabisa,
Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
watu wote. Bwana, tena nani kama wewe?
unastahili
Unastahili wewe Bwana, unastahili
ewe
wewe Yesu,
unastahili
unastahili. Hakuna kama wewe, unastahili Bwana,
unastahili
Yesu,
unastahili kuabudiwa, unastahili
wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Bwana wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kuabudiwa, wa kuabudiwa,
kuheshimiwa ni wewe
wewe Bwana Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima
Bwana zote. Sema Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu,
wastahili Bwana,
wastahili heshima
zote. Hakuna mwingine
hakuna mwingine
wa kufananishwa na wewe,
kufananishwa na wewe.
Ah, Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu,
Bwana
wastahili heshima
Bwana,
zote.
Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Nani kama wewe? Asimame Bwana tumuone. Hakuna. Oh, hakuna
Wa kulinganishwa na wewe
Hakuna mwingine
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe
Bwana. Oh, Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu,
wastahili Bwana,
wastahili heshima
Baba. Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu,
wastahili,
wastahili
Napenda tu kinanda, twende tuna kinanda, twende tuna kinanda, twende tuna kinanda. Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima
wastahili, taratibu tu hivyo. Oh, Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu,
yes, imba hivyo hivyo,
wastahili heshima
Namna hiyo. Ah, Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu,
wastahili,
wastahili
heshima. Ah, Mungu mwenye nguvu,
mwenye nguvu,
wastahili,
wastahili heshima
Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Yes. Fungua tu moyo wako. Sema ndio.
Sema
Awezaye kupinga? Hakuna. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe, Mungu. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau, ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau, ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane na maombi yangu. Napenda uanze kufungua moyo wako sasa, mwambie Bwana. Moyo, moyo, utadharau. Maombi yangu. Napenda taratibu tu, uanze kupanga rohoni, yafike, yafike, moyo, moyo, utadharau. Maombi yangu yafike, moyo, moyo, Kama wewe. Mwambie Bwana, unifinyange wakini. Napenda mtu mmoja utaanza kumwambia Bwana kwa kumwazimisha tu Bwana kabla mtumishi hajapanda mahali hapo. Mwambie Bwana, haya ni maombi yangu, nataka yafike mbele zako. Mwambie Yesu, haya ni maombi yangu, nataka yafike mbele zako. Kabla mtumishi hajapanda, napenda tumwazimishe Bwana, tumwabudu Bwana vizuri, tumwambie Bwana vizuri ya kwamba Yesu, haya ni maombi ninayoleta kwako, haya ni maombi ninayoleta kwako, haya ni maombi ninayoleta kwako, ya kwamba Yesu, wakinitazama wakuone, wakinitazama wakuone, wakitazama ibada wakuone Yesu, wakini unifinyange, nifanye kama wewe, kama wewe. Napenda utaanza kumwambia Bwana, mwambie tu Bwana pale ulipo kwa dakika moja, kila mmoja fungua moyo wako, fungua tu moyo wako, fungua moyo wako. Utaanza kumwambia Bwana. Praise team, utamwambia tu Bwana, utaanza kumwambia Bwana, utamwambia Bwana, hivi nilivyo ni neema yako, nataka unifinyange. Usiimbe kwanza, mwambie tu Bwana, mwambie Bwana, nataka unifinyange tu, nataka unifinyange.
Kwa neema yako ya baraka
Mwambie tu Yesu kwa dakika moja, nikusikie tunamwambia Bwana, nifinyange mahali hapa nilipo, hivi nilivyo Yesu, hapa nilipofika, nahitaji unifinyange, nahitaji unifinyange.
tufinyange leo hii Masia, uone mkono wako, tufinyange Bwana, fanye upya Bwana, tengeneze Bwana kwa neema yako Yesu, finyange mfalme wa finyange Mungu baraka Bwana,
Ni maombi yangu e Bwana, ni maombi yangu e Bwana, ni maombi yangu e Bwana, unifinyange Yesu. Nifinyange tena, nifinyange tena.
hatua zetu zikuone Bwana, tukuone Bwana, tukuone Bwana, tukuone Bwana ukitenda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Wanapokuja kusema neno, Yesu unanifinyanga mimi. Wanapokuja kusema neno, Yesu unanitengeneza mimi.
Wewe uliye mwema Bwana, uliye mkuu Bwana, uliye baraka Bwana, uliye mwenye enzi Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Wanapokuja kutamka neno lako mahali hapa, Yesu unanitengeneza mimi. Nifinyange tena, nifinyange tena, nifinyange tena, nifinyange tena, nifinyange tena, nifinyange tena.
Baba, tufinyange Yesu, tuone mkono wako Bwana.
Haya ni maombi yangu, haya ni maombi yangu.
Yesu, tufinyange Bwana, tusinene kwa akili zetu, bali kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu Bwana.
Bwana nifinyange tena, Yesu nifinyange tena, Yesu nifinyange tena, Yesu nifinyange tena, Yesu nifinyange tena.
Tufinyange Bwana, finyange Yesu Nazareti, tunakusaidia
Yesu, naomba unifinyange tena mahali hapa. Haya ni maombi yangu Bwana, haya ni maombi yangu Yesu, haya ni maombi yangu Yesu, haya ni maombi yangu Yesu.
finyange Masia, tufinyange Rabi, tufinyange Eloi, finyange Bwana, finyange Bwana, finyange Bwana, finyange Bwana, finyange Bwana, finyange Bwana, tufinyange Bwana, katika jina la Yesu.
Mwambie tu Bwana, nisikie mtu anamwasilisha Bwana. Biblia inasema ya kwamba ni moyo ambao uko tayari ndio unaweza kumpokea Bwana. Anza kumwambia Yesu, unastahili heshima, unastahili kuhimidiwa, unastahili kubarikiwa, unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa, unastahili Yesu, unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Ebeneza, unastahili mwaminifu, unastahili Bwana.
Unastahili Bwana, unastahili Bwana Yesu, tufinyange Masia, tufinyange Bwana, tufinyange Bwana kwa neema yako Yesu, tufinyange Bwana kwa neema yako Bwana, tufinyange Yesu, finyange Bwana, jua wema wako, jua Mungu, finyange Bwana Yesu, tufinyange, tujue tukutumikie Bwana ipasavyo Masia.
Walikuwepo wengi, ila wewe ni wa ajabu. Walipita wengi, hawafanani na wewe Yesu. Walikuwepo wengi, ila hakuna anayefanana na wewe.
Yesu, kwa neema yako namna ulivyowatendea wateule wako Masia, nasi leo Masia naomba tufinyange
Yesu, walipita wengi, hakuna anayefanana na wewe.
Bwana, ukamwambia Yeremia, nyumbani kwa mfinyanzi utamkuta mfinyanzi anakifinyanga chombo vile apendavyo yeye Masia, vile apendavyo wewe.
Walikuwepo wengi, hakuna anayefanana na wewe. Walikuwepo wengi, ni kwenye maisha yetu, ni karibu nasi, ni kwenye miji yetu, ni kwenye maisha yetu, ni karibu na sisi, ni karibu na ndugu zetu, ni karibu na tuliowajua, ni karibu na tuliowapenda, ni karibu na watu wa karibu sana.
Biblia sema kwamba ndivyo ulivyo Bwana, ndivyo ulivyo Bwana. Wewe ni mfinyanzi, wewe ni mfinyanzi, wewe ni mfinyanzi, wewe ni mfinyanzi Bwana.
Hakuna kama wewe Yesu, hakuna kama wewe Yesu.
Ututengeneze Masia kwa neema yako, kwa neema yako Masia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nafsi yangu inakuhitaji sana, nafsi yangu inakuhitaji sana.
Baba, utufinyange Masia.
Niko nasikia moyoni mwangu, tutamalizia kabla baba apande.
Haleluya.
Utamwambia tu Bwana, nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, Bwana, kama ayala atamanivyo maji ya mto, Baba, nafsi yangu ya kutamani. Nisikie watu wote, nafsi yangu, nafsi yangu, mwambie Bwana, nisikie watu wote, roho yangu yaona kiu, yaona kiu. Napenda music mdoze kwanza huko, tunaenda tuna watu na kinanda, twende kama ayala atamani atamanivyo maji ya mto, Baba, Baba, yes. Nafsi yangu ya kutamani. Bwana, nafsi yangu, nafsi yangu ya kutamani, ya kutamani, roho yangu, roho yangu yaona kiu kama ayala, kama ayala, atamanivyo maji ya mto, Baba, Baba, nafsi yangu ya kutamani, nijaze, Roho Takatifu, niweke, niweke karibu nawe, nirejeshe Bwana, nirejeshe furaha ya wokovu, furaha ya wokovu, Baba, Baba, nafsi yangu ya kutamani. Unaweza kumpa Bwana Yesu makofi mazuri na vigelegele, makofi mazuri kwa Yesu.
Mshangilie tena Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Ni saa iliyo njema, ni saa iliyo njema tena. Mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Katika uwepo huo huo, kabla hatujapoa, nataka nisikie makofi na vigelegele wote tukisimama huku tukimshangilia Baba wakati anapanda, wakati anapanda, wakati anapanda, Baba anapanda. Mshangilie Yesu, mshangilie Yesu, mshangilie Yesu. Mpakwa mafuta anakuja. Mshangilie Yesu, aliyeleta chakula anakuja. Mshangilie Yesu, mshangilie Yesu. Haleluya, haleluya. Tuko tayari kula na kunywa mezani pa Bwana. Tuko tayari kula na kunywa mezani pa Bwana. Karibu Baba, na Mungu akutumie.
Uwepo wako Bwana uwe nami, Shukuru kwa ajili ya wakati huu Adonai. Sante kwa neema yako Bwana Yesu. Sante kwa kibali chako Bwana Mungu wa mbingu na nchi. Ninaliinua jina lako Adonai, ninalitukuza jina lako Bwana Yesu Kristo Mwokozi. Uwepo wako tena katika saa hii, katika wakati huu, katika muda huu, uwepo wa Roho wako uende nasi, uwepo wa nguvu zako uende nasi, uwepo wa neno lako uende nasi, uwepo wa jina lako uende nasi, uwepo wa mamlaka yako uende nasi, uwepo wa uweza wako uende nasi. Uende na mama huyo, uende na baba huyo, uende na kila mmoja aliye kwenye malango ya madhabahu yako. Bwana, ninakusihi, mtumwa wako nanyenyekea mikononi mwako. Bwana wa mbingu na nchi, nitumie sawasawa na mapenzi yako, nitumie sawasawa na makusudi yako, nitumie sawasawa na upendavyo, nitumie sawasawa na utakavyo. Mimi ninashuka Bwana, wewe uongezeke. Mimi ninapungua Bwana, wewe uongezeke. Mungu, ninakutukuza kwa sababu ya wakati huu. Nayaachilia maneno yako mikononi mwako na watumishi wako mikononi mwako. Naomba uonekane katikati yetu tena katika wakati huu na wasaa huu, kwa jina la Yesu aliye hai. Nanyamazisha kila mipango ya adui katika ulimwengu wa roho, kila hali yoyote ya uchovu na uzito na usingizi katika ulimwengu wa roho ninaikataa katika ibada ya neno kwa jina la Yesu Kristo. Ninakubali na kunyenyekea kwako Bwana. Roho Mtakatifu, kaa juu yangu na kwa watu wako wahudumie katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila jina. Kila mwenye pumzi aseme amen. Kila mwenye pumzi aseme amen. Mshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele. Sijaona makofi na vigelegele kwako. Mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Yes. Amen. Praise team, Mungu awabariki sana. Naweza mkachukua siti mkakaa. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana we uliyekuwepo katika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wangapi wanayo amani katika Bwana? Wangapi wanayo furaha katika Bwana? Wangapi wanayo amani katika Bwana? Wangapi wanayo furaha katika Bwana? Nataka nione furaha yako katika Bwana. Biblia inasema furahini katika Bwana. Tena nasema furahini siku zote. Furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Wangapi wanao furaha katika Bwana? Wangapi wanao furaha katika Bwana? Sijaona wengine wakinyosha mikono yao. Wengine hawana furaha katika Bwana. Yaani wapo malangoni pa Bwana lakini hawana furaha. Nataka kama unayo furaha katika Bwana, punga mikono yako juu namna hii. Punga mikono yako juu namna hii. Mshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Bwana ametupa neema. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine ambao Bwana ametupa neema mbele zake. Biblia inasema heri tukaribie malangoni pake ili tusikie. Ikiwa tumekaribia malangoni pake, liko analohitaji tusikie, liko ambalo anataka tulisikie kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba fahamu zako na mawazo yako yakae kwa Mungu, yasikae kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Fahamu zako, mawazo yako, akili yako iwekwe attention kwa ajili ya Bwana, sio kwa ajili ya kitu kingine. Saa hii tupo kwa ajili ya Bwana, hatuko kwa ajili ya mtu, tupo kwa ajili ya Bwana. Na kama tupo kwa ajili ya Bwana, lazima tujiunganishe na Bwana ili tuone kile anachokusudia kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unayeandika kichwa cha somo kinasema, niangalieni mimi ili mkaokolewe. Niangalieni mimi ili mkaokolewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda vile Mungu atakavyotuongoza na atakavyotuwezesha.
Niangalieni mimi ili mkaokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Unaandika, unaweza ukaandika hivyo, niangalieni mimi ili mkaokolewe. Wako watu wana watu wa kuwaangalia kwenye maisha yao. Wanapopatwa na shida, wanapopatwa na mateso, wanapopatwa na changamoto za namna tofauti tofauti, wana watu wa kuangalia katika changamoto zao au katika mahitaji yao au katika shida zao. Lakini hapa Mungu anataka tumwangalie. Yawezekana kuna mahali ulipita pagumu, kuna sehemu ulipita nzito, ukawatazama wanadamu, ukawaangalia wanadamu, ili katika kuwaangalia kwako na katika kuwatazama kwako uone msaada kutoka kwao, uone njia kutoka kwao. Lakini bado pamoja na kuwaangalia na kuwatazama hawakupata njia wala hawakupata msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu anatukumbusha leo kwamba tumwangalie yeye, tumtazame yeye, tumwamini yeye, tumsikie yeye. Maana katika kumsikia na katika kumwangalia kuna matokeo ambayo hatuwezi kupata kwa wanadamu tukiwatazama, lakini kwa Mungu peke yake tukimwangalia tunaweza kupata matokeo tunayohitaji kupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wanadamu hakuna matokeo, hata kama tukiwatazama na kuwaangalia kwa kiwango kipi, lakini kwa Mungu peke yake, kwa njia ya imani, kuna matokeo tukimwangalia, kuna majawabu tukimwangalia, kuna suluhisho ya yale tunahitaji kupata suluhisho tukimwangalia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuanzie hapa Isaya 45 mstari wa 20 hadi 22. Isaya sura 45 mstari wa 20 hadi 22. Kipata unaweza kusoma, twende kwa pamoja. Isaya 45 mstari wa 22, wa 20 hadi 22. Amen, karibu.
Nitasoma kitabu cha Isaya
Ndio. Sura 45 mstari wa 20 hadi 22.
Yesu. Yesu. Isaya sura 45 mstari wa 20 hadi 22.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, jikusanyeni mje na kukaribia pamoja,
Ndio. Jikusanyeni mje na kukaribia pamoja,
ninyi wa mataifa mliookoka.
ninyi wa mataifa mliookoka.
Hawana maarifa wale
Wachukuao.
wachukuao mti wa sanamu yao
Hawana maarifa wale wachukuao mti wa sanamu yao ya kuchonga,
ya kuchonga, wamwombao Mungu asiyeweza kuokoa.
wamwombao Mungu asiyeweza kuokoa.
Hubirini, toeni habari, naam,
Hubirini, toeni habari, naam,
na wafanye mashauri pamoja.
na wafanye mashauri pamoja.
Ni nani aliyeonyesha haya tangu zamani za kale?
Ni nani aliyeonyesha haya tangu zamani?
Ni nani aliyeyahubiri hapo zamani?
Ni nani aliyehubiri hapo zamani?
Si mimi Bwana?
Si mimi Bwana?
Wala hapana Mungu zaidi ya mimi.
Wala hapana Mungu zaidi ya mimi.
Mungu mwenye haki, Mwokozi, hapana mwingine zaidi.
Mungu mwenye haki, Mwokozi, hapana mwingine zaidi ya mimi.
Niangalieni mimi, mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia.
Niangalieni mimi. Malizia.
Naam, mimi ni Mungu, hapana mwingine.
Amina. Mungu akubariki.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Biblia inasema jikusanyeni mje na kukaribia pamoja, ninyi mlio okoka, mlio wa mataifa mliookoka, jikusanyeni mje na kukaribia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tumejikusanya kwa ajili ya Bwana. Sisi tuliookoka tumekusanywa kwa ajili ya Bwana hapa. Lakini kwa nini tumejikusanya? Ebrania 10:25 Biblia inasema hivi: tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watu wengine. Kama watu wanakusanyika kwenye kuabudu miungu yao, kwenye kuabudu vitu visivyoweza kuokoa, kwenye kuabudu miungu isiyoweza kusikia wala kuponya wala kuokoa, je, kwetu sisi tunaolicha jina la Bwana haitupasi kukusanyika? Inatupasa tukusanyike. Kwa nini tukusanyike? Kwa nini tukusanyike? Tukisha kukusanyika, anasema niangalieni mimi ili mkaokolewe. Maanake kuna mambo ambayo tukikusanyika tunakuja nayo, ambayo hayo tumeshindwa, ambayo tumetafuta namna ya kutoka kwa hayo hatujapata. Lakini tunapokusanyika kwa Mungu, tunapokusanyika madhabahuni pa Bwana, tunapokusanyika malangoni pa Mungu, tunapokusanyika katika hema ya Bwana, ndipo tunapoweza kupata suluhu, ndipo tunapoweza kupata utetuzi wa yale ambayo yameshindikana katika kule ambako tumetafuta msaada.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wakati wengine wakikusanyika kwenye miungu ya kwao, wakiabudu, wakisujudia, wakitolea sadaka, wakitolea na vinywaji, lakini anasema hawana maarifa hao wachukuao mti wa sanamu, wakiwaambia wewe ndiye Mungu wangu, wakiuchukua mti usioweza kuwaokoa.
Yes.
Lakini kwa Mungu aliye hai katika Kristo Yesu anasema niangalieni mimi ili mkaokolewe. Maanake ana uhakika na anachokisema, ana uthibitisho juu ya anachokizungumza, ana uhakika juu ya anachoeleza. Akisema niangalie, maanake utakapomwangalia uwe na uhakika kile kilichokufanya umwangalie atashughulika nacho. Asingekuwa na uhakika asingesema tumwangalie, lakini akisema tumwangalie maanake ana uhakika. Akisema tumwangalie maanake anajua uwezo aliokuwa nao.
Amina.
Nataka nikueleze uko uwezo sio wa kawaida ambao Mungu anao.
Yes.
Uko uwezo ambao unapita fahamu za kibinadamu. Uko uwezo ambao hauwezi kuueleza ukaelezeka. Anasema yeye ni Mungu atendaye mambo yasiyohesabika, yasiyo na idadi, yasiyo na hesabu, yasiyotafutanika, yasiyoelezeka. Akisema niangalie, anataka kukwambia katika yote unayosumbuka nayo, ukisumbuka nayo nje ya yeye hautapata majibu, lakini ukisumbuka katika yeye utapata majibu.
Amina.
Mariamu mama yake na Yesu aligundua japo Yesu ni mtoto aliyemzaa kwa jinsi ya mwili, lakini ndani yake hakuwa wa kawaida. Aligundua wakati wapo kwenye Kana ya Galilaya, katika harusi ya mji wa Kana ya Galilaya, katika Injili ya Yohana sura ya 2, Biblia inasema divai ikawatindikia, ikawaishia. Mama yake Yesu alikuwa ndiyo mhudumu katika sekta ya vinywaji, akaelewa kwamba kile kitu kimeisha. Ameletewa taarifa na mkuu wa meza kwamba divai imeisha, tunafanyaje? Na muda bado, sherehe bado inaendelea, tunafanyaje? Na Yesu yuko na wanafunzi wake wapo. Haleluya.
Amina.
Naomba unisikie vizuri kwa neema ya Kristo Yesu. Wakati anajiuliza divai imeisha, tunafanyaje sasa? Yesu akamwendea mama yake akamwambia, tuna nini mimi na wewe mama? Maana saa yangu haijawadia bado. Lakini mama yake Yesu, kwa sababu alikuwa anatambua huyu si wa kawaida, Tangu kukua kwake, maana mambo aliyokuwa akiyafanya akiwa na umri wa miaka 12, anawatoroka na kwenda hekaluni, akagundua huyu kuna kitu, huyu kuna jambo, huyu kuna uwezo ndani. Akawaambia wanafunzi hivi, chochote atakachowaambia huyu Bwana wenu Yesu fanyeni. Chochote atakachowaambia huyu Bwana wenu fanyeni. Maana yake anawaambia hivi, msiangalie tatizo lililotokea, lakini katikati ya hili tatizo lililotokea tuko naye ambaye anaweza kushughulikia hili tatizo lililotokea.
Amina.
Kwa hiyo msiangalie kuishiwa kwa divai, tuangalie nani yupo katikati yetu ambaye anaweza kafanya kuishiwa kwetu kusiendelee kuonekana kuishiwa katika saa iliyowadia, katika saa iliyotimilika, katika saa iliyokubalika, yeye atatokea tu.
Ndio. Ndio.
Maana aliposema ya kwamba saa yangu haijawadia, alikuwa anaelewa juu ya baba yake ya kwamba saa itakapofika weza wa kimbingu utashuka, weza wa kimbingu utaonekana juu ya wale wote waliomwangalia.
Amina.
Mariamu alijua ya kwamba Yesu ni nani ndani yake. Akawaambia wanafunzi, usiangalie kuishiwa kwa divai, muangalieni huyu mliye naye.
Yes.
Tazameni huyu mliye naye ni Mungu ndani ya mtu. Uso wake unaonyesha ni mwanadamu, lakini ndani yake si mwanadamu, ni Mungu aliye hai, ni Mungu anayefunua visivyoweza kufunuka kikawaida. Sikia nikueleze mtu wa Mungu, iko neema ya ajabu ambayo waliomwangalia Mungu hawakubaki kama walivyo. Waliomwangalia Mungu hakuwatupa, hakuwaacha waangamie. Watazame Meshaki, Shadraka na Abednego walipokataa kuabudu ile ndama ya mfalme Nebukadneza, wakasema Mungu atuokoe, asituokoe, hatuko tayari, hatuko tayari kusujudia hiyo sanamu.
Yes. Ndio.
Wakamwambia ya kwamba tuko tayari kwenye tanuru ya moto waka, tuingie, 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 tunamwamini tuliye naye. Wakamweleza wazi ya kwamba tuna uhakika naye, tuna uhakika naye, tunamuangalia hata kwenye moto, hata kwenye moto tunamuangalia.
Yes. Yes. Ndio. Amina. Yes. Yes.
Karabashaka. Nebukadneza alikuwa anatafuta kujua hawa jamaa wana Mungu wa namna gani. Na wale jamaa wakasema tunataka tukuonyeshe Mungu tuliye naye.
Yes.
Wakasema maana siku zote toka tukiwa kwetu hatujaja huku Babeli kwenu, tunamjua, tunamwangaliaga, na tukimwangalia hajawahi kutuacha. Maana sema niangalieni mimi ili mkaokolewe. Sikia, hayuko aliyemwangalia Mungu wa Ibrahimu, hayuko aliyemwangalia Mungu wa Isaka, hayuko aliyemwangalia Mungu wa Israeli akabaki kama alivyo, akabaki kama alivyo.
Yes.
Kamuulize Yakobo, kamuulize Yakobo kabla hajaitwa Israeli anaitwa Yakobo.
Yes. Yes.
Nini kilichombadilisha asiitwe Yakobo aitwe Israeli?
Ndio.
Nini kilichombadilisha? Huyu ni Mungu ambaye alimtokea akamwambia, mimi ni Mungu wa baba zako, ni Mungu wa Ibrahimu, ni Mungu wa Isaka, nimekuja kwako sasa.
Yes.
Niliweka agano na Ibrahimu, niliweka agano na Isaka, na kwamba nitabariki uzao wako na baada yako nchi niliyomwahidi ya baba yako Ibrahimu nitakupa.
Ndio. Yes. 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 Yeah. Ndio.
Niangalie mimi, niangalie mimi, niangalie mimi. Yakobo akasema kukuangalia tu, ninayo imani, ninayo imani, ninayo imani ya kukuangalia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Leo nataka niende na wewe, leo nataka nitembee na wewe, leo nataka niishi na wewe, leo nataka nivuke na wewe.
Yes. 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 Ndio. Yes. Eh.
Haleluya, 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 haleluya.
Yes. Amen. Amen. Amina.
Amen.
Walikuwa wanafikiri kama vile utani, kwenye moto wameenda na Mungu kama vile haoni. Akasema wamesema wanataka waniangalie. Jamaa akasema hivi, tuko tayari tuingie kwenye moto, Mungu atuokoe au asituokoe.
Imani yetu haiwezi kubadilika kumwangalia huyu. Yaani imani yao haikuwa tu kwa sababu Mungu amewatendea, lakini hata kama hajafanya tutamwangalia.
Yes. Amina.
Si kama tuko pamoja?
Amina.
Hata kama sijapona, imani yangu haiwezi kuondoka kwake. Maana ugonjwa hauwezi kufanya Mungu asionekane kwa sababu hujapona.
Yes.
Yesu wakati yuko na wanafunzi ameitwa ya kwamba Lazaro hawezi, ndugu yake na Martha na Mariamu, Injili ya Yohana sura 11. Lakini Yesu pia anasema hakutaka kwenda, akanyamaza kule alikokuweko, akasubiri Lazaro akafa. Halafu akasema twende tukamwamshe rafiki yetu amelala. Wao walifikia amelala usingizi, kumbe Yesu alikuwa anamaanisha amekufa. Baadaye akawafumbulia kwamba amekufa, sasa tunaenda kumfufua. Wengine wakasema si ufufuo ule siku mwisho. Walipofika kama wakasema hapana, ukiniamini tu atafufuka. Sikia nikwambie kitu cha ajabu. Mungu anaweza kuruhusu chochote anachotaka kuruhusu kwako ili ajitukuze. Kwenye ratiba ya mbinguni hakukuwa na swala la Lazaro kuponya akiwa mgonjwa. Kulikuwa kuna Lazaro anasubiriwa afe, ratiba iliyokuwepo mbinguni, afe ili utukufu wa Mungu uwe mkubwa. Yesu alisema kazi hii, ugonjwa huu si wa mauti, ila kazi ya Mungu idhihirike. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hakufa kwa sababu alitakiwa kufa, ila alikufa kwa sababu ya kusudi lilidai afe. Yesu alikuwa na uwezo wa kusema tu huko huko Lazaro pokea uzima, na akapokea.
Yes.
Si yule akida alimwambia Yesu sema neno tu na mgonjwa wangu atapona. Kwani hakupona?
Amina. Alipona.
Walikuwa na uwezo wa kumwambia Yesu wakina Martha na Mariamu kwamba Yesu we sema neno tu atapona. Lakini Yesu anasema ugonjwa huu si wa mauti, bali utukufu wa Mungu udhihirike. Kuna mambo yanaweza yakaja kwenye maisha, si kwa sababu umefanya dhambi, si kwa sababu Mungu hauna, si kwa sababu watu wanasema kwamba hauwezi kupita, si kwa sababu ya kitu chochote. Kuna mambo yanaweza yakaja ili utukufu wa Mungu ujulikane, ili utukufu wa Mungu utokee, ili utukufu wa Mungu uonekane.
Yes. Ndio.
Kinipasacho kikupasacho ni kumwangalia yeye, ni kumtazama yeye, ni kumwangalia yeye, ni kumtazama yeye. Israeli wakati wako katika jangwa wakamnung'unikia Mungu pamoja na Musa mtumishi wake. Waliponung'unika, Mungu akatuma nyoka za moto katikati ya jangwa, wakaanza kung'atwa na zile nyoka za moto zilipokuwa zinawang'ata, Biblia inasema wengi walikufa kwa ile sumu ya nyoka za moto zilizowang'ata jangwani. Lakini katikati ya zile nyoka za moto Musa akainuka, Musa akasimama akasema, Bwana, wako wananililia, wanataka msaada, wananiangalia mimi.
Ndio.
Musa akainuka. Alipoinuka Mungu akasema, nisikie Musa, una nyoka za moto nilizoziruhusu mimi, lakini nataka nikupe shauri, tengeneza nyoka ya shaba uisimamishe juu ya mti, ili kila atakayeng'atwa na nyoka za moto atakapomwangalia nyoka wa shaba atapona, atakuwa salama.
Yes.
Nisikia mtu wa Mungu, nielewa mtu wa Mungu, unaweza kupita kwenye majaribu, kwenye moto, kwenye mitego, kwenye mauti, Bwana akawa ameruhusu, lakini katikati ya hayo yuko aliyemeza mauti, yuko mauti ilimkataa, kaburi lilimkataa, likasema hatuna uwezo wa kukaa nawe, likasema hatuna nguvu ya kukumiliki.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. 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 Ndio. Yes. Yes.
Yeye akiwa na wewe, ukimwangalia hakuna mauti, hakuna uganga, hakuna uchawi, hakuna imbilizo, hakuna nuizo.
Amina. Amina. Yes. Ndio.
Katikati ya nyoka wa moto,
Yes.
katikati ya nyoka wa moto, Mungu anamwambia Musa, tengeneza nyoka ya shaba, halafu atakayemtazama, atakayemwangalia nyoka wa shaba ni Kristo Yesu mwenyewe. Alijificha kwa misiri hiyo, alijificha kwa namna hiyo. Anaposema wakimtazama nyoka wa shaba watapona, kwa Sababu Biblia inasema Injili ya Yohana 10:10 nasema kazi ya mwizi ni kuchinja, kuharibu na kuangamiza. Lakini Kristo Yesu amekuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe na tele.
Yes. Yes.
Isikie mtu wa Mungu, katika Yesu aliye hai uko uzima, katika Yesu aliye hai iko neema, katika Yesu aliye hai iko tumaini, katika Yesu aliye hai iko baraka isiyoonekana.
Yes. Yes. Amina. Yes. Amina. Yes. Amina.
Wewe mwangalie tu, wewe mwangalie tu, wewe mwangalie tu.
Yes. Yes. Yes.
Haijalishi kuna nyoka za moto, haijalishi kuna majaribu, haijalishi kuna mitego.
Ndio. Yes.
Biblia inasema achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe, abiringishaye jiwe litamrudia. Haijalishi walitega mitego ili wakunase, ili wakunase.
Yes.
Mfano nyoka za moto, yuko nyoka wa shaba anatembea na unguruma, anasema yeye ni simba wa kabila la Yuda, akiunguruma mauti inaondoka. Biblia inasema ewe mauti, kuharibu kwako kuwapi? Kufichwa kwako kutategwa na watu wa Bwana. Ewe mauti, mapigo yako ya wapi? Nani unamwangalia kwenye hicho unachokutana nacho? Nani unamtazama? Nani umemgeukia? Nani unamwangalia? Nani unamlilia? Wewe Yesu akawaambia wanawake waliomfuata msalabani wakilia, akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, jililieni ninyi na watoto wenu, jililieni ninyi na watoto wenu, jililieni ninyi na nyumba zenu. Mimi kazi namaliza, lakini mnayo kazi duniani, mbinguni mnayo ziki, lakini jipeni moyo, mimi nimekwisha kushinda ulimwengu. 16 Injili ya Yohana 33. Oh, duniani mnayo ziki, lakini mimi nimeushinda ulimwengu. Jipeni moyo watoto wangu, jitieni nguvu watoto wangu, jipeni moyo watumishi wa Mungu.
Amina. Yes. Yes.
Tumwangalia Yesu, tumwangalia Yesu, tumwangalia Yesu, tumwangalia Yesu. Yeye ni niko ambaye niko.
Yes.
Oh, ni niko ambaye niko.
Yes.
Ni niko ambaye niko.
Yes.
Ni niko ambaye niko.
Yes.
Alijulikana kwa ajabu kwa Musa akajifunua katika kijiti kikiwaka moto, lakini kiteketee. Nisikie kwa jina la Yesu, usiangalie fedha yako, usiangalie biashara yako, usiangalie kazi yako, usiangalie chochote ulicho nacho.
Yes. Amina. Yes. Yes.
Angalia Yesu, angalia Yesu. Ayubu imani yake ingelikuwa kwenye mali, ingelikuwa kwenye utajiri alionao, ingelikuwa kwenye mifugo alionayo, ingekuwa kwa watoto alionao, ingekuwa kwa mke alionao. Saa jaribu lilipokuja likachukua mali, likachukua watoto, asingeweza kusimama na Bwana, asingeweza kukaa na Bwana. Lakini Ayubu, Biblia inasema alikuwa ni mcha Mungu, mtu aliyepokana na uovu, mwelekevu mbele za Bwana. Hata yalipotokea aliyotokea, bado akashikamana na Bwana. Hata mke wake akasema, kufuru huyo Mungu kafe, mbona amekutenda mabaya? Lakini kwa kuwa Ayubu alikuwa hatazamii vinavyoonekana, alikuwa anatazamia na kuangalia visivyoonekana. Hakika yake akamwambia, unazungumza sawa sawa na wanawake wapumbavu. Je, tupate mema tu mkononi mwa Bwana na mabaya situpate? Nisikie, kuna wakati si kila baya linalokuja limebeba ubaya. Kuna baya limekuja ndani yake limeficha utukufu wa Mungu, ili kesho yako isiwe kama leo yako.
Amina. Yes.
Biblia inasema Bwana akamrejeshea Ayubu mali na heshima na watoto wazuri kuliko aliokuwa nao kwanza, kuliko alivyokuwa navyo kwanza. Bwana akampa double. Nataka nikwambie ya kwamba baada ya kilio chako, baada ya tabu yako, baada ya machozi yako, baada ya hofu yako, baada ya mateso yako, iko Neema ya Bwana, iko neema ya Yesu, iko neema ya Bwana, iko neema ya Yesu.
Amina. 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 Amen.
Wewe mwangalie tu, inua imani yako juu ya msalaba, inua imani yako kwa Yesu, inua imani yako kwa Yesu, uangalie yeye, uangalie yeye, uangalie yeye, uangalie yeye, uangalie yeye.
Yes. Yes. Amina. Amina.
Bartimayo mwana wa Timayo, mwombaji kipofu, mwombaji kipofu, Bartimayo mwana wa Timayo, mwombaji kipofu, aliposikia habari za Yesu akasema enough is enough, inatosha, imekwisha kuendelea kukaa kwenye upofu.
Yes.
Akasema hapana, sitaki tena kuangalia upofu, nataka uzima, nataka uzima.
Amen.
Akaita, Yesu nirehemu, Yesu niokoe, Yesu niponye.
Yes. Yes. Yes.
Sikio la Yesu la ajabu katikati ya maelfu, katikati ya watu wengi, akasikia sauti ya Bartimayo, akasikia sauti ya Bartimayo akiita, Yesu mwana wa Daudi, nirehemu Baba, nirehemu Bwana, ni mwenye dhambi, sistahili, nirehemu Yesu. Yesu wa rehema akasema, mwanangu, kwa ajili yako nimekuja, nimeiacha mbingu, nimeacha utukufu, njoo kwangu upate kuona.
Amina.
Karamasaya darabasiama rikataramasike. Alikamwita akasema, nataka uone. Yesu akampa kuona, Yesu akampa kupona, Yesu akampa kufunguliwa, kwa sababu alimwangalia. Watu waliomsikia wakati anamwita walimzuia, wakasema, hapana Bwana, wewe utabaki kuwa kipofu tu, utabaki wa kutegemea wanadamu, utabaki wa kuwasujudia wanadamu, maana wamesema huwezi kuinuka, huwezi kuona, huwezi kupenya. Lakini nataka nikwambie jambo. Yesu toka mbinguni akichungulia, akiangalia mwenye imani aliyemwangalia, akasema, sitanyamaza kwa ajili ya Sayuni na kwa Yerusalemu sitatulia, nitatokeza wokovu kama ilivyokusudiwa. Kwa ajili yako Yesu hatanyamaza.
Yes.
Kwa ajili ya kanisa hatanyamaza. Kwa ajili ya wanandoa hatanyamaza.
Amina. Amina.
Hatanyamaza Yesu, hatanyamaza kamwe.
Yes. Yes.
Atanena, atanena tu, atajifunua tu, maana ndilo kusudi lake katika wakati tulio nao, katika majira tuliyokuwa nao, katika msimu tulio nao.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Kanisa linapita pagumu, kanisa linapita kwenye changamoto, linapita kwenye vita, lakini nataka nikwambie suluhisho la yote ni kumwangalia Yesu, ni kumwangalia Yesu, ni kumwangalia Yesu.
Yes. Yes. Ndio.
Ndoa yako haina amani, acha kutafuta waganga, acha kutafuta matapeli, rudi kwa Yesu, rudi kwa Yesu, rudi kwa Yesu.
Yes. Amina. Amina.
Yeye ni mganga zaidi ya waganga wote.
Amina. Yes.
Petro na Yohana, Matendo ya Mitume sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6. Petro na Yohana wakiwa wanaenda hekaluni kusali saa ya saa 9 wakati wa ibada. Wakati wanaenda, yuko mtu ambaye miaka yake yote ni kiwete, hatembei tangu amezaliwa toka tumboni mwa mama yake. Hajawahi kutembea kama mimi na wewe tunavyotembea. Siku zote walikuwa wanampita, wanaingia hekaluni. Lakini saa yake ilipofika, siku zote matumaini yake na kuangalia kwake alikuwa anatumaini kupata sadaka zimkimu, zimsaidie kujiendeleza na maisha. Lakini saa hiyo Mungu akasema, sikupi sadaka. Nikikupa sadaka hazitakufikisha popote, lakini nakupa kilicho zaidi ya sadaka. Ukikipata hicho hautakuwa hapa tena kwenye huu mlango. Petro na Yohana wanaingia hekaluni. Haleluya. Ngoja tuone. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunapiga hesabu Petro na Yohana, watumishi wa Bwana, wamejaa mafuta ya Roho Mtakatifu ndani yao, wamejaa mafuta ya upako ndani yao.
Amina.
Si mafuta haya ya kisasa tunayoyasikia.
Mafuta ya roho ndani yanayozungumza, wanatenda katika ibada.
Yes.
Naomba mtu mmoja aje. Naomba mtu mmoja aje. Mtu mmoja aje. Mtu mmoja aje. Lakini naomba mtu mwingine akae mlangoni hapa. Haleluya. Na tufanye kwa vitendo. Mtu mwingine. Mtu mwingine. Petro na Yohana. Kaa mlangoni hapo. Kaa mlangoni hapo.
Kaa kabisa chini.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Petro na Yohana wanaingia kanisani. Best friend. Wanaenda kwa ajili ya Bwana, kumtukuza Bwana, ili Bwana aonekane katika madhabahu ya Bwana na utukufu wa Mungu aonekane katika madhabahu ya Bwana.
Yes. Amina. Ndiyo.
Wanaenda, hatujui walikuwa wanaimba pambio gani, hatujui, maana Biblia haijatuambia, lakini lazima ninajua walikuwa katika roho mpaka siku hiyo. Siku zote walikuwa wanampita hapa, lakini siku hiyo mpaka wanapata ufunuo kwamba hatuna fedha, hatuna dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho. Maana yake kuna namna katika ulimwengu wa roho walikuwa connection na Mungu ambaye wanamwendea katika madhabahu.
Amina.
Kwa hiyo wanaingia taratibu, yamkini walikuwa wanamsifu Bwana kwamba Bwana ni wa matendo makuu, kwa sababu ukisoma Biblia kilichofuata baada ya mgonjwa kupona akasema akaingia hekaluni akaanza kumtukuza. Pambie ilitoka wapi?
Yes.
Kwa hiyo wanaingia, yamkini walikuwa wanamtukuza Bwana, hakika Bwana ni mwema, hakika Bwana ametenda makuu, hakika Bwana anashangaza. Biblia inasema jina la Bwana linapotukuzwa, jina la Bwana linaposifiwa, jina la Bwana linapoinuliwa, wao wafanya wengine wainuliwe.
Ndiyo. Yes.
Jina la Bwana linaposujudiwa, wafanya wengine wasujudiwe.
Ndiyo.
Jina la Bwana linapoazimishwa, matendo yake lazima yafunuliwe.
Yes. Ndiyo. Amina.
Haujaelewa, kamuulize Gideoni, atakwambia.
Yes.
Wakati malaika ametokea, anajua Gideoni anasema mimi ni mdogo katika kabila ya baba yangu, wala siwezi jambo lolote. Mungu akamwambia hapana, wewe ni shujaa, na kwa wewe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Wanaingia siku zote wanampitaga jamaa kakaa hapa, wanaingia, sijui walikuwa wanawaza nini katika roho zao.
Nyosha mikono.
Huyu jamaa akawatazama, kawakazia macho, niangalie, niangalie.
Unaomba.
Tupo kwenye kumwangalia Mungu. Yeye aliwatazama Petro na Yohana. Tufuatane vizuri. Alipowatazama Petro na Yohana, siku zote wanampitaga hapa. Lengo lake yeye si kwamba apate kile kilichoko ndani ya Yohana na Petro, lakini alitaka pesa zimsaidie. Hatuna fedha leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akamwambia hatuna fedha wala dhahabu, bali tulicho nacho ndicho tukupacho.
Fedha tukupacho.
Ni kitu gani walichokuwa nacho? Wakasema hivi, kwa jina la Yesu Kristo simama uende.
Uende.
Aliposimama miguu ya Biblia inasema vifundo vya mguu wake vikatiwa nguvu. Anza kurukaruka, anza kurukaruka tu. Vikatiwa nini? Nguvu. Pale pale anasema akaanza kumsifu Bwana, akiingia hekaluni pamoja na watumishi wa Mungu, anamtukuza Mungu, anamshangilia Mungu.
Amina. Yes. Yes. Yes.
Twende, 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 tukuze Bwana.
Amina.
Anamshangilia nani?
Yes.
Bwana, kwa sababu Bwana amefanya, ametenda muujiza, amefanya muujiza, ametenda jambo, amefanya muujiza.
Ndio. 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 Ndio.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Yes. Yes.
Alipoingia huku watu wote wakaanza kumkazia macho Petro na Yohana. Huyu jamaa miaka yote tunamuona ni kiwete. Sasa si mnaweza mkashangaa hata nyinyi, mbona mnatuangalia tu? Mnaweza akaja hata mtu akaa anashangaa anamtazama, huyu amepataje kunyanyuka wakati siku zote ni kiwete? Njoo mtu mmoja shangaa hapa. Mimi Petro na Yohana tuweze kushangaa. Wewe shangaa. Na wewe endelea kurukaruka na mtukuza Mungu maana amekuponya. Wewe endelea kumshangaa tu. Wakati watu wanashangaa, Petro akasema hivi, enyi watu wa madhabahu hii, msitutazame mimi na Yohana kana kwamba tumemfanya mtu tu, huyu mtu atembee kwa utawa wetu, bali yule Yesu mliyemkataa mkamtoa asulubiwe, ndiye ametenda, ndiye amefanya, ndiye ameachilia ile hapa. Injili ikaendelea kuhubiriwa, injili ikaendelea kutukuzwa, Mungu akaendelea kushangilia. Kwa nini? Kwa sababu Petro na Yohana walikuwa na jina ambalo kiwete hana, japo siku zote alikuwa anakaa mlangoni. Alikuwa na jina la kuomba sadaka, alikuwa hana jina la kumtoa kwenye uwete, alikuwa na jina la kupewa sadaka au kuomba sadaka.
Amina. Yes.
Lakini saa hiyo akapewa jina, sio tu jina la kawaida, jina ambalo limeondoa tatizo lake lote.
Amina. Yes.
Haleluya.
Amina.
Liko jina ambalo linapita majina yote.
Yes.
Na hili ndilo tunalopaswa kuliangalia. Si jina jingine, ni jina la Yesu Kristo. Matendo ya Mitume 4:12 anasema wala hapana wokovu katika mwingine awaye yote. Maana jina tunalopaswa kuliangalia, Mungu tunayepaswa kumwangalia ni Kristo Yesu.
Yes.
Wakati Yesu ameenda mlimani kuomba, amechukua wanafunzi watatu, wabeba siri zake, watunza siri zake. Wakati kwa mlimani, Biblia inasema uso wake ukageuka. Wakati uso umegeuka, akatokewa na Musa na Eliya. Wakamweleza walichokusudia kumweleza, wakamwambia alichokusudia kuambiwa. Baada ya wale watu kupotea, Petro akasema, Bwana, inafaa sasa tutengeneze vibanda vitatu, kimoja cha kwako, kimoja cha Eliya, kingine cha Musa. Aliposema vile, sauti likatokea wingu jeupe. Katika lile wingu ikasikika sauti ikisema, kumjibu Petro aondoke kwenye mawazo ya kibinadamu ya kwamba watengeneze vibanda vitatu, maana wako watatu waabudiwe. Mungu akasema no, no, soma kusudi yangu. Nini anataka kusema?
Yes.
Akasema hivi, sauti ikasikika, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Yeah. Amina.
Huyu ndiye mwanangu mpendwa niliyegharamika kwa ajili yenu, msimsikie mwingine, msikieni yeye, muangalieni yeye, mtazamieni yeye, mwaminini yeye, tumainini yeye, sujudini yeye, mkirini yeye, mtumainie yeye.
Amina. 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 Yes. Amina.
Nani tunamwangalia? Yesu ndiye kielelezo chetu. Anaposema Mungu tumwangalie, hatumwangalii Mungu nje ya Kristo Yesu.
Yes.
Maana hakuna jina jingine lililotufia, lililokuja kutukomboa zaidi ya jina la Yesu Kristo.
Amina.
Maisha yako, maisha yangu, mahitaji yako, mahitaji yangu, tunatoa kwa Kristo Yesu.
Amina.
Ugonjwa wako hata kama ni mkubwa, madaktari wamesema huwezi kupona, lakini yuko anayefanya upone pasipo kupasuliwa.
Amina.
Watasema una uvimbe si wa nini kwenye tumbo. Yesu operation yake haihitaji kisu, haihitaji visu visu vya madaktari, vya manesi waanze kupasua pasua mwili. Mungu alikuumba vizuri, waanze kuchana chana, si ngozi ya kwanza, wachane mara ya pili, wachane mpaka wakute. Hapana, Yesu anafanya kimya kimya.
Yes.
Unaamka tu unajikuta, mbona nilikuwa na uvimbe? Si tulisikia baba alishuhudia hapa, kajipu kameota. Lakini Yesu akafanya operation na hakuna alipochana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa nini? Yesu anaweza kufanya ambacho madaktari hawawezi kufanya.
Yes.
Hata kama wamesomea ni wataalamu kiasi gani, lakini tunaye mtaalamu mmoja tu, Kristo Yesu.
Amina.
Kuna daktari anaweza kuponya ugonjwa wa dhambi. Biblia inasema moyo huwa mdanganyifu na ugonjwa wa kufanya ukufisha. Kuna daktari anayejua ugonjwa wa moyo kufisha?
Wakufisha. Hapana.
Yesu peke yake.
Amina.
Wa kumwangalia ni Yesu, sio baba, sio mama, sio kaka, sio dada. Katika ulimwengu tuliokuwa nao, wa kumwangalia ni Yesu Kristo aliye hai.
Amina.
Yeye anasema ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Yes.
Ebrania 13 mstari wa 8. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Na hata milele.
Kwa hiyo yaliyowatesa wengine jana, hata leo yakija kwako, mwambie Yesu ni wa jana, leo na kesho. Kwa hiyo pita kwangu, mimi si rafiki yako.
Yes. Amina.
Ye Kristo yupo kabla hayo hajakuweko. Liambie tatizo, wewe tatizo una mwisho, lakini aliye naye hana mwisho.
Amina.
Kwa hiyo tafadhali ondoka kwangu.
Yes.
Ondoka kwangu haraka. Ni ugonjwa uambie ondoka, shida iambie iondoke. Ina masikio inakusikia. Hata kama una ugonjwa wa sirini, hata baba yako hajai kumwambia, baba yako hajai kumweleza, lakini Yesu aliye baba bora kuliko mababa wote duniani anajua.
Amina.
Waambie kwa jina lake yeye aliyezidi mababa wote, aliyezidi wote, anayeona kuliko wote, hata vya sirini kwangu anajua. Ewe ugonjwa na kuamuru toka, na utatii utaondoka.
Amina.
Ni nini kinakutesa? Nini kinakuhangaisha? Nini kinakusumbua? Leo ni siku yako. Leo ni siku yako.
Amina.
Bwana anasema Bwana ameifanya. Hii ndio siku aliyoifanya Bwana. Sote tutaifurahia na kuishangilia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sote tutaifurahia na kuishangilia, maana Bwana ameifanya ili tuifurahie na kuishangilia, ili atukuzwe yeye.
Amina.
Mahali amesema ameikuza ahadi kuliko jina lake. Yaani ahadi kwamba atakuponya, ahadi ya kwamba utaokolewa, ahadi ya kwamba umwangalie atakutetea. Anasema hiyo ahadi ameikuza kuliko jina lake. Shida yako ni nini? Tatizo lako ni nini? Msiba wako ni nini? Twende Zaburi ya 50 mstari wa 15. Zaburi ya 50 mstari wa 15. Zaburi ya 50 mstari wa 15. Zaburi ya 50 mstari wa 15.
Nitasoma kitabu cha Zaburi ya 50 mstari wa 15.
Amen.
Neno la Mungu linasema,
Ndio.
ukaniite siku ya mateso,
Ukaniite siku ya mateso,
nitakuokoa, na wewe utanitukuza.
nitakuokoa, Na wewe utanitukuza.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukaniite siku ya mateso, ukaniite siku
ya mateso,
nami nitafanyaje? Nitakuokoa, nawe utanifanyaje?
nitakuokoa, Utanitukuza.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ukaniite siku ya nini?
Ya mateso.
Twende Zaburi 107 mstari wa 19 na 20. Tuunganishe hapo afu tutaendelea. Zaburi 107 mstari wa 19 na 20. Karabasaya mata. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Zaburi 107 mstari wa 19 na 20. Nitasoma. Biblia inasema wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Biblia inasema katika Zaburi ya 50:15, ukaniite siku ya mateso, nami nitakuokoa na utanitukuza. Zaburi 107 mstari wa 19 na 20, Biblia inasema wakamlilia Bwana katika dhiki zao, Bwana akawaponya. Mstari wa 20 anasema hulituma neno lake, huwaponya na kuwaondoa katika maangamizo yao.
Yao.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Katika Ayubu 14 mstari wa kwanza Biblia inasema hivi, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, na hizo siku zisizokuwa nyingi zimejaa taabu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, na katika hizo siku zisizokuwa nyingi zilizo chache, anasema zimejaa nini? Taabu.
Taabu.
Israeli wanatuambia katika ziki yao, katika tabu yao, walimwita nani?
Bwana.
Bwana akawasikia, akawaponya na shida zao.
Zao.
Aliwaponya kwa namna gani? Anasema alilituma neno lake likaja kuwaponya na kuwaondoa katika maangamizo yao.
Yao.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hili ni neno Mungu ameliachilia kwetu ili tupone. Mungu ndiye anayejua wapi unapita, wapi napita. Kila mmoja hapa Mungu anasema naye kwa namna yake anayokusudia kusema naye. Kila mmoja Mungu anajua ni wapi alipokwama, ni wapi alipo, anahitaji kutoka kwa jinsi ipi, kwa namna ipi. Mungu anakuja kwa neno lake na yuko hapa kwa neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Neno la Mungu, Biblia inasema ni zaidi ya upanga ulio na makali wenye kukata kuwili.
Yes.
Neno la Mungu ni zaidi ya upanga ukatao kuwili.
Maanake ukali wa neno la Mungu haufananishwi hata kama kuna minyororo migumu kiasi gani, mbele ya neno si kitu. Hata kama kuna vifungo vikali kiasi gani, mbele ya neno si kitu. Hata kama kuna magonjwa magumu kiasi gani, mbele ya neno si kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hata kama kuna uchawi unaoonekana wa kutisha, mbele ya neno la Mungu huwa si kitu. Hesabu 23:23 anasema hakika hapana uchawi kwa Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Mika 5:12 anasema nami nitakatilia mbali minyororo, vifungo, mateso, magonjwa, anasema nitakatilia mbali.
Yes.
Nini ambacho kinakuzuia? Nini ambacho kinakutesa? Nini ambacho kinakusumbua? Leo ni siku ya kumwangalia Bwana katika hicho.
Amina.
Leo ni saa ya wewe kumimina moyo wako kama Hana alivyomimina kwa Bwana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kile kilichokushikilia leo lazima kikuachie.
Amina.
Kilichokukamata lazima kikuachie.
Amina.
Kilichokumeza lazima kikutapike.
Amina.
Kama Yona alivyotapikwa na samaki aliyekuwa amemmeza, akatapikwa pwani, leo lazima utapikwe ulipomezwa.
Amina.
Maisha yako lazima yatapikwe.
Yes.
Kila kitu chako lazima kitapikwe. Si unamtumaini Bwana, si unamwamini Bwana. Biblia inasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika bali wakaa milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu ndivyo Bwana anavyozunguka watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Leo kilichokushikilia, kilichokumeza, kilichokukandamiza kinaondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Amina.
Kinaondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Amina.
Kinaondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Amina.
Kinaondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Amina.
Kinaondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Amina.
Haijalishi kilikushika kwa miaka mingapi.
Yes.
Leo kwa maneno yako ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivi ushawahi kuomba maombi ya imani? Bwana Yesu asifiwe. Ushawahi kuomba maombi ya imani?
Ya imani.
Kama Mungu aliwekea bahari mpaka, kwamba maji yaliyoko kwenye bahari yasivuke ule mpaka, ndivyo kuna mambo lazima tuyawekee mpaka yasiende na sisi. Na huo mpaka tunauweka kwa imani.
Amina.
Kwamba hiki kinachonitesa, kinachoniumiza, kinachonisumbua leo nakiwekea mpaka kwa maneno ya kinywa changu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Inawezekana.
Amen.
Yoshua alikuwa mwanadamu, akasema ewe jua simama. Jua likasimama na mwezi ukatulia. Kalisemesha jua, mwezi haujaambiwa lakini ukanyamaza. Huo ni kitu cha ajabu hicho. Yaani kalisemesha jua linyamaze kimya lisitembee. Jua likasimama na mwezi ukanyamaza kimya, haukutembea. Mpaka vita ilipokoma ukaruhusiwa kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hiyo ni imani ya ajabu. Muulize Elia, miaka 3.5 akasema hakuna umande wala mvua, haitanyesha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Leo kwa maneno ya kinywa chako, kwa maneno ya kinywa changu, Biblia inasema tumbo la mtu itajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake.
Yake.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake.
Yake.
Simama kwa miguu yako. Itasema ndio, itasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, itasema ndio, mimi ninasema. Imba tu kwa kumaanisha toka ndani ya moyo wako.
Ndio.
Mimi ninasema,
Ninasema,
ninasema
ndio,
ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Nitasema, nitasema
ndio,
Ninasema ndiyo, ninasema ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ninasema ndiyo, mimi ninasema.
Ninasema.
Wewe kiri tu, kuna mambo yatafunguka. Kiri kwa Bwana ya kwamba wewe hauwezi. Ninasema ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana,
Ndiyo Bwana.
Ndiyo Bwana,
Ninasema.
Ndi kweli mimi nitasema
Ninasema.
Maishani mwangu mote ndi Baba, ninasema, ninasema ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ninasema, ninasema ndiyo, nakubali sasa, nakubali sasa, nakubali, nakubali, nakubali sasa, mimi nakubali. Kubali Yesu ashughulike na maisha yako. Kweli nakubali.
Nakubali.
Imba kwa sauti yako tu. Ee Bwana,
Sasa.
Nakubali, nakubali. Yesu we, nakubali. Haleluya, nakubali. Sasa. Beti tunaenda kuimba ni ya muhimu sana. Naamini sasa, naamini sasa, naamini, naamini, naamini sasa, mimi naamini. Amini leo unapona kabisa. Sasa mimi naamini, naamini sasa, kweli naamini, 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 naamini sasa. Weka mkono wako kifuani pako, utanifuata maneno haya. Tumetoka kumwambia Bwana tunaamini sasa. Biblia inasema saa ya wokovu ni sasa, wakati uliokubalika ni sasa, saa ya Bwana kukusikia ni sasa. Tuamini pamoja nami.
Yes.
Tumwamini Mungu pamoja nami.
Yes.
Tumwamini Mungu pamoja nami.
Yes.
Amini kile kilichokuwa kinakusumbua na kukutesa, amini Mungu anaenda kushughulika nacho. Tumetoka kumwambia Mungu kwamba tunamwangalia, anataka tumwangalie kwenye kitu kile kinachotutesa na kusumbua. Leo tunamwangalia Bwana kwa imani, naye atashughulika nacho. Tafuatana nami maneno haya, na baada ya hapo utaenda kusema mwenyewe juu ya kile ambacho naona kimekuwa changamoto, na Bwana atafanya njia na mlango wa kutokea. Sema, e Mungu wa uzima, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninakuamini sasa hivi, ninakuamini sasa hivi juu ya msiba wangu, juu ya teso langu, juu ya ugonjwa wangu, juu ya haja yangu, na kuamini, na kuamini, Sasa, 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 na kuamini kwa ajili ya ndoa yangu, na kuamini kwa ajili ya uchumi wangu, na kuamini kwa ajili ya maisha yangu, kile ambacho kimekuwa tatizo, mzigo, shida kwenye maisha yangu, leo, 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 sasa, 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 naamini, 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 leo, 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 usiku huu, usiku huu, usiku huu, ninashuhudia muujiza kwa ajili yangu, kwa ajili yangu, nashuhudia muujiza, nashuhudia muujiza juu ya afya yangu, juu ya ndoa yangu, juu ya uchumi wangu, juu ya mahitaji yangu, juu ya mahusiano yangu, nashuhudia muujiza uliokuwa umekawia, uliokuwa umepotea, leo, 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 kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, Maana nimekuangalia na hakuna aliyekuangalia Mungu wa mbinguni kupitia jina la Yesu Kristo, Baba yangu, ukamwacha, hayuko, hayuko, hayuko.
E Mungu wa uzima, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninakuamini sasa hivi, ninakuamini sasa hivi, juu ya msiba wangu, juu ya teso langu, Juu ya ugonjwa wangu, juu ya haja yangu, na kuamini, na kuamini. Sasa, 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 na kuamini kwa ajili ya ndoa Na kuamini kwa ajili ya uchumi wangu. Na kuamini kwa ajili ya maisha yangu. Kile ambacho kilikuwa tatizo, mzigo, shida kwenye maisha leo, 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 sasa, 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 naamini, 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 leo, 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 usiku huu, usiku huu, usiku huu, ninashuhudia muujiza kwa ajili kwa ajili yangu. Nashuhudia muujiza, nashuhudia muujiza juu ya afya juu ya ndoa juu ya uchumi juu ya mahitaji juu ya mahusiano. Nashuhudia muujiza uliokuwa uliokawia, umepotea. Leo, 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 Kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani. Maana nimekuangalia, na hakuna aliyekuangalia Mungu wa mbinguni kupitia jina la Yesu Kristo, Baba yangu, ukamwacha. Hayuko, hayuko, Hayuko.
Umesema kila ajaye kwako, kila ajaye kwako hutamtupa nje kamwe.
Umesema, kila ajaye kila ajaye kwako, hutamtupa nje Kamwe.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu, Yesu,